Katika ushoroba maalumu kando ya ukumbi uliofanyika jukwaa la nne la uwekezaji kwa wajasiriamali weif2024 hapa Manama, mji mkuu wa Bahrain, nashuhudia msanii akichora picha chini ya usimamizi. Nikamsogelea akaniambia,
My name is Dania Marouf.
naitwa Dania Maarufu, ninasomea ubunifu wa picha kwenye kompyuta katika chuo kikuu cha wanawake Bahrain, na pia napenda sanaa, na hii nimefanya tangu nikiwa na umri mdogo. Familia yangu inapenda sana kuchora. Dania ana usonji na mama yake huambatana naye kumsaidia na kumwongoza, na hapa akanieleza.
أنا اسمي هالة سليمان، والدة الطالبة.
Mama wa mwanafunzi na msanii anayeibukia, Dania Maarufu. Dania ana umri wa miaka 24. Imechukua miaka kadhaa kuboresha na kuendeleza kipaji chake. Tunashukuru msaada kutoka kwa mwalimu binafsi pamoja na shule yake, chuo kikuu na matukio kama haya. Tusingalifika hatua hii ya leo.
مثل هذه الفعالية اليوم ما كنا وصلنا إلى هذه المرحلة.
Shule ya Dania ilikuwa na msaada gani? Mwenyewe akanifafanulia.
My art teacher asked me if somebody was like
Mwalimu wa sanaa aliuliza iwapo mtu anapenda kuchangia sanaa. Hivyo nikasema ndiyo. Na watu wengi walishiriki na kisha kuonesha sanaa zao. Watu wengi walinunua kazi zangu za sanaa na fedha tulipeleka kusaidia viziwi. Lakini baada ya onyesho hili nilielekeza kuhamasisha kuhusu wagonjwa wa saratani. Nilipata takribani dinari 100,000 za Bahrain, sawa na dola zaidi ya 265,000. Baada ya hapo nilishiriki mashindano ya chuo kikuu na imenisaidia sana, na nimekuwa nashinda shuleni na hata chuo kikuu. Na sasa niko mwaka wa pili chuo kikuu.
And I am in the second year of university now.
Nikaona picha ya kuchora ya msichana na nyingine ya ndege huko mwituni. Nikamuuliza anapata wapi wazo la kuchora.
And creativity more than anything.
Ni ubunifu zaidi kuliko chochote kile, kwa sababu unapochora unapaswa kuwa na taswira fulani kwenye fikra zako. Na pia napenda kucheza na rangi. Inatokana na ubunifu wa kuchora kwenye kompyuta. Unapaswa kujua nini watu wanapenda. Picha hii inanikumbusha rafiki yangu wa shule kwa sababu ana nywele ndefu zenye mawimbi. Na huu ndio muonekano wake. Nilichora picha yake. Na ndege hawa wako kwenye mazingira asili.
The bird comes out from nature and like that.
Pamoja na binti yake kuwa na usonji, alihakikisha kipaji kinaendelea, hivyo akatoa ujumbe kwa wazazi wengine.
أولا إذا كان أم لديها
Kwanza kabisa, kama mama ana mtoto au watoto au yeyote kwenye familia mwenye mahitaji maalum, lazima tuwaamini na kuwapatia msaada. Na iwapo mtu hana changamoto hiyo, basi tufundishe vizazi vijazo jinsi ya kuhudumia watu wenye mahitaji maalum. Tuwaheshimu, tuwapatie fursa stahiki na kuamini kwenye uwezo wao, kwa sababu wao ni sehemu ya jamii bila kujali changamoto zao.
جزء لا يتجزأ من المجتمع مهما كانت تحدياته.
Pembeni ya Dania kuna msanii mwingine amemakinika kabisa, akichora picha ya mwanamke aliyevaa hijabu. Yeye mwenyewe kavaa hijabu. Nikiwa nasogea taratibu, akahisi kuna mtu nyuma yake, akageuka na kisha akatabasamu. Alinyanyuka na kunisalimia, kisha kunipatia kipeperushi cha kazi zake. Kimeandikwa jina lake Noora Zainal, msanii wa kuchora na bingwa wa mchezo wa taekwondo. Anapenda kuimba, kucheza dansi na kuwa na paka wake aitwaye Moza. Noora alizaliwa na ugonjwa unaoathiri uwezo wa mtu kujifunza au Down syndrome. Alinyanyuka na kuanza kunipatia maelezo ya michoro yake, moja farasi na nyingine ni mti wenye maua ya manjano, nyingine bahari na taswira ya jua likizama. Nikamuuliza kwa nini anapenda kuchora, akasema yani humfanya awe na furaha. Baada ya maagano akarejea kuendelea kuchora. Dr. Zainab Sarur ni mmiliki na mkurugenzi wa kituo cha Micro Art Studio ambako Noora ni mwanafunzi wa usanii. Dr. Zainab ni mtaalamu wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalumu.
هذا المركز الهدف منه ان احنا نجم.
Lengo la kituo hiki ni kujumuisha watu wenye mahitaji maalum ambao pia wana vipaji kwenye dunia ya sanaa sambamba na wasanii wabobezi. Watu wenye mahitaji maalum wakishaonesha kupenda sanaa, Tunawakuza na kuimarisha nafsi zao na kuwasaidia kutangamana na jamii. Pili, tunalenga kuwasaidia wawe na malengo yao na miradi yao ambako watauza wao wenyewe sanaa zao bila kuhitaji msaada. Wanatengeneza kazi zao, wanashiriki maonesho, wanatafuta masoko na hatimaye wanapata kipato.
يحصل مصدر رزق له.